Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika cookies tamu sana, mzuri, fantastic. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo, mwanzo mpaka mwisho.
Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, tuende kwenye somo la leo. Okay, hatua ya kwanza unaanza kupima icing sugar yako. Icing sugar kiwango ambacho tunaweka sukari yetu tunakwenda kuweka gramu 80. Gramu 80 hapa ilizidi kidogo nikaona sio shida. Baada pia ninaenda kuweka margarine au siagi. Siagi kiwango ambacho nakwenda kuweka cha margarine ni 120. Nakwenda kuweka 120. Umeona? Kama hivyo unavyoona, kwenda kuweka hivyo, mnaweka vizuri siagi yangu humo. Baada ya hapo nachukua mashine na kwenda kusaga vizuri, kuchanganya vizuri. Hii ni hand mixer. Wewe unaweza ukatumia mchapio, ni chochote kile ambacho unaweza ukatengenezea vizuri. Mimi nimetumia hand mixer kama hiyo nikiwa nachanganya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza kabisa ya kutengeneza cookies. Unachanganya icing sugar au ile sukari na margarine. Achanganya mpaka uje kuwa mweupe. Kwa hiyo changanya hadi uwe mweupe kama hivyo unavyoona, nachanganya hapo. Ya hivyo nachanganyika vizuri. Nimepika kwa kiwango kidogo sana. Wewe unaweza ukapika kiwango kingi, ni wewe namna unavyoamua. Kwa hiyo hivyo nachanganya hapo hivyo vizuri kabisa. Unaona imeshaanza kuchanganyika, ila changanya mpaka hadi uwe kuwa mweupe. Changanya vizuri kabisa hapo, nachanganya, nachanganya. Ya, nadhani unaona hapo ninavyochanganya hivyo, nachanganya na kisha naanza kuwa mweupe kabisa. Naona hapo tayari. Kitu kinachofuata hapa nakwenda kuweka yai. Yai naenda kuweka moja kisha nachanganya. Nakwenda kuweka yai kisha nachanganya hivyo. Nachanganya hivyo hapo. Baada ya hapa nakwenda kuweka vanilla. Nakwenda kuweka kiasi kidogo tu hapa, vanilla kiasi kidogo tu nakwenda kuweka ili kuzuia maarufu ya mayai kwenye mchanganyiko wangu. Naenda kuweka nusu kijiko cha vanilla hicho. Akijajia hiyo ni picha tu, nikaongeza tena kidogo sana. Hapo nakwenda kuchanganya. Baada hapa nakwenda kupima unga wangu. Unga nakwenda kuweka gramu 200. Hapo kama umeona hapo 200. Nakwenda kumimina humu kisha nakwenda kuchanganya. Na mimina kidogo kidogo kisha nachanganya. Kama unavyoona hivyo. Namalizia ule unga uliobakia niweze kuchanganya vizuri. Hapo nachanganya hivyo. Nadhani unaona. Kama unahitaji darasa letu, karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Utajifunza batiki za vijora, ubuyu wa Zanzibar, batiki za kawaida, sabuni za mche. Karibu sana, nitumie message WhatsApp, nataka kujifunza kitu gani. Naitwa Mwalimu Salanga. Kama hujasubscribe, subscribe leo. Mimi siku zote huwa nakupenyeshea fursa ile afu unaenda kwenda kuifanya kwa ukubwa zaidi. Umeona hapa na uweka vizuri na uweka sawa. Nadhani kama umeona hapa naichukua pumping bag ambayo kuna nozo yake ndani mle ndo ambayo nakwenda kutumia. Naichukua hii hapa naiweka humu. Kwa hiyo mchanganyiko wangu wote nauweka humu, naugawa hivyo. Umeona kama hapo ilivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa nakwenda hivyo. Umeona hivyo ninavyofanya hapo, na kwenda kuminya hapa hivyo. Hapa nazungusha sharp.
Kwa shape yoyote unayotaka cookies zako zitokee vipi, cookies zako zitokee vipi, unakwenda kuweka kwa shape yoyote ile ambayo unaitaka itokee. Unaona? Hapo nazungusha. Kwa hiyo hizo unavyoziona hapa, nimesha preheat oven langu ambalo nimeweka moto juu 120 chini 100 100. Ila saizi nitaenda kupunguza bana. Nitaenda kupunguza afu nitakwenda kuweka kwenye oven langu. Kwa hiyo kama hivyo hapo tayari ipo kwenye oven na kwenda kufunga hapo oven langu. Nadhani unaona hapo. Hivyo hivyo ndo namna inavyokuwa. Kwa hiyo hapa unasubiria ziive kwa dakika 15 tu itakuwa zimeiva. Mimi nilichelewa kidogo, zilianza kuungua kidogo hivi. Ila wewe unaweza kwa dakika 15 tu utakuwa unaziangalia angalia. Kwa dakika 15 tu utakuwa tayari unaendelea na vitu vingine vinavyofuata. Baada ya muda huo mimi nikarudi kuzitoa. Nilivyozitoa nadhani unaziona hapo, hizi hapo. Wow, hizi ni cookies zetu. Wow, fantastic, mzuri sana kama hivyo unavyoziona hapo. Kwa hiyo hizo ndo cookies zetu ambazo mzuri. Okay, kama unavyoona hivyo ziko vizuri kabisa hapo. Ya hivyo. Wow, fantastic kabisa. Hizi unaweza kutumia kunywa chai, soda na vitu vingine kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nikakwenda kuziweka kwenye karatasi sahani yangu hapo. Hizo ndo cookies zetu ambazo tumezitengeneza leo. Niambie wewe, je, unataka kufanya hizi au umezifanya? Shusha kwenye comment. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Usisahau kujiunga na madarasa yetu ya sabuni za magadi, sabuni za tiba, darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, darasa la batiki za aina zote utajifunza kwetu. Amka kijana, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema. Bye bye.